Unajua mimi sinanga ubaya. Mimi mtu akiact nasema ana act. Kusema ukweli ya maneno, ukweli ya Mungu, Brighton is acting and conning people. Niko hapa kusema hiyo kweli. Mimi I don't know how to act. Mimi I know how to, najua kuchimba. Why am I saying this? This man and his conning what? Nikiangalia, if I go through my comments, wengine wanalia. People are talking too much. People wanasema huyu jamaa amewacon. Baadaye wana switch off phone. Yaani uko na nguvu ya kukula pesa ya mtu 77 alafu ya switching off the phone. Shindwi pumbafu pumbafu shetani pepo mara tena pumbafu titi. Hey, mimi kuna siku nitatolea huyu ng'ombe pesa. Kuna siku. Nilikwambia mimi nilirogwa hadi nikarogwa hadi nikarogwa hadi nikarogwa. Siwezi huwezi niroga. Na don't trust in uchawi. So that's what my topic. That was not my topic. It was not my topic. Elvis. Okay, first warning going to Senior Dave. Senior Dave, kuna wale, let me tell you my friend, Senior Dave, uko na phone number za watu. Eri ukose kushika simu ya yule na kutumianga pesa mingi, but ushike tu simu ya mfanyikazi wako. Better ukose kushika hata yule na kupea 300 per minute, but usikose hata ukiona, hata ukiweka simu silent, ajaribu tu kuangalia ni kama simu ina vibrate, angalia nani huyu simu yake ina vibrate. Wisdom ni kitu muhimu sana. Same to this friend. If you see Senior Dave Waka calling you, pick and skize. Maybe ako kwa danger. Huwezi know. Huwezi jua. Senior Dave, the big problem Senior Dave have, ignoring people's call. Even mtu wako wa karibu na ignore call yake. Sasa mtu kama David Elvis there ameita Elvis kwanza, mimi I don't like how you behave with that man. Mtu akikuja na njia kama hiyo, amejua aje unaishi hapa, amekutrack. Unajua wewe unajua anakutafutia nini. Hapa kuna mambo mengi. Nataka nifafanue haya maneno. I talk fact. I don't talk something which I know will not happen. I talk fact. My good friend. Kwanza Elvis umefanya makosa kubwa kumfungulia huyu jamaa. Kwani hizi mavideo uonangi? Wewe uliona venye Charles alikimbia pale. Charles alivaa hadi mask. Hata naona mwili yake ni nzuri. Akae mwenye ako na njaa. Ako safi kabisa. Hapa kuna mambo tatu I want to put across the reason why this guy is trying to be nice, but it's not nice. Kwanza Elvis, umenibo kumfungulia huyu jamaa mlango. Muache caretaker ya my foot. Muache akunywe hapo kwa mlango. Usifungulie mtu mlango. Mtu umejua you are not in good term with him. Unamfungulia mlango. Ameiletea Senior Dave sumu na wewe ndio ukakunywa hiyo sumu. How many minutes can take Charles to kidnap you? 0 minutes. Hakuna bunduki, hakuna nguvu. How many minutes can take him to kidnap you? Few. Why do you open the door? Alafu mtu atadhani ati pastor, ati maombi ya pastor imejibika. No. The thing is, these people wako na njia ingine. Wako na akili ingine. Unajua gaidi kama bado unajua huyu gaidi anaitwa Bravo. This guy is a learned person. Anafanya kazi kwa government. Is an intelligent guy. Same to Charles is intelligent. So they have all tactics, all means to confuse someone hadi aingie kwa box.
Mimi sikuwa najua Elvis anaweza fungulia huyu jamaa mlango. Allow only that guy to come open the door for him if you have this Fred there. Wamenyane. Kama yeye ni mtu mzuri, mbona alikimbia? Why? Mbona alikimbia kama yeye ni mtu mzuri? Hatujakataa, yeye ni mtu mzuri. Alirogwa. Je, mbona amekimbia ile siku? Na mbona nakajua kuja kifichificho? Mbona ukipiga simu anasema nani unampigia bro? Omena, think twice. Now let me narrate or explain one after the other. The reason why Charles is coming pole pole. Number one main reason. Number one main reason. Unajua kama angekuja na Medio Sinadema amebeba, anakuja na yeye anakula, maybe msichana ako happy and his joy is very happy is eating, anakula popcorns ndio anakuja na yeye hapo, naye ningekubali. Lakini wewe ulichukua mtoto mfanyakazi wa Sinadema ukaenda nayo, sasa hii unakuja na hata sijui umejua mahali Elvis anaishi aje. Sasa hii unakuja, unajua umemtrack. Sasa hii unakuja unasema uko na njaa. Hata kama ulirogwa. Kwani wewe wa kwanza kurogwa? Now let me tell you, my good friends, mambo ni hivi sasa. This guy anatafuta njia ya kurescue Bravo. Remember Bravo alikuwa bosi yake. Sijaona hiyo video yote. Nimeona tu kidogo tu mahali pale Elvis alikuwa naomba. Nikasogeza mbele hivi hivi nikaona wale anasema unapigia nani. Sasa let me tell you. Hapo mambo ni mawili. Mambo ni mawili. Na mambo ni matatu. Number one, anatafuta njia. Oi, watu wameniroga nini? Anatafuta njia ya kutoa Charles kwa sele. Ama anataka kuongeza Dave problem nyingine kubwa by kidnapping Elvis. Do you hear me? He want to add another big problem to Senior Dave by kidnapping Elvis. Not even Elvis alone, by doing bad thing again. Last but not least, number 3. Maybe nguvu za Mungu is working. He came to rescue Charles. Anataka kuongeza Dave shida, or Pastor Joshua's prayer answered. Sina mambo ingine. Lakini Elvis, I'm warning you. Don't just open the door to everyone. Akuwe rafiki yako, hata sasa mama yako ndiye akuje hapo. Usimwamini. Usimwamini, usifungue mlango hadi upigie simu mtu ambaye umemwamini zaidi. Si ndio vile vile nimekwambia. Hakikisha wafanyikazi wako wakikupigia, ukiona tu miss call ndege. Mimi by the way, mimi wale wananifanyia kazi nikiona tu amenipigia kidogo tu hivi. Alafu kwa careful na mtu ambaye akupigiangi kila siku na siku hiyo siku amekupigia. Jua kuna emergency. Like me, mimi ukiniona nimekupigia, is either you are my girlfriend ama nimekutext, is either my girlfriend or my mom or my dad. But I don't just call people hawendly. Na mimi nikiona ile call mtu ambaye rafiki yangu na nimeona hiyo siku amenitafuta, hata wafanyikazi wangu, naangalia immediately na what the problem. Kuignore someone's call is not something good. It's not good. Na hiyo italeta shida siku moja. Le bye bye Elvis, take care. I know you're safe. Bye bye.